إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. إخوة الإيمان، nichukue fursa hii muhimu sana, fursa dhahabia, golden chance ya nafasi hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, pamoja na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nichukue fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu aanze kunipa mimi takwa kabla yenu, kwani walladhi ya'muru an-nasu bittuqa wa ghaira taqi, anayewaamrisha wenziwe ucha Mungu lakini naye hajajipamba na sifa hizo, hana tofauti na taa ikiangaza au ikijiunguza nafsi yake, lakini inaapa manufaa wengine. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe good example kwenu nyinyi, kisha baada ya hapo nanyi mpate kufuatia. Kama alivyosema Sheikh Suleiman, maudhui ya hutuba yetu ya leo ni maudhui sio jadid, ni gharib, sio mpya, lakini inaweza ikawa ngeni. Mapya yote yashakwisha na hakuna mapya na hakuna kheri mpya. Kheri zote alitaamali nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikuja akawaambia watu, nina maudhui mpya, na hakuna hata mtu mmoja ashawahi kuzungumza maudhui hiyo. Akaambiwa, we huna jambo jipya, sema una maudhui gharibi, inaweza ikawa ngeni, lakini jipya hakuna. Na kama unadai unayo mapya katika zile hurufu hijai Alifu ba ta tha mpaka ya, hembu tutolee mpya moja katika maudhui yako ambayo haiko katika zile 28 au 29, utoe nyingine mpya katika maudhui yako hii. Akasema sina mpya. Mbia basi hakuna mapya tena. Maudhui ya leo itakuwa ni ngeni kwa sababu itazungumzia alhub ala alkitabi was sunna, itazungumzia mahusiano, itazungumzia mapenzi, itazungumzia kitu ambacho kina run dunia. Wazungu wanasema mapenzi au mahusiano na kifo ni vitu haviepukiki, mapenzi. Sasa leo unwani inasema jifunze ewe baba kumpenda mke wako. Ni mujarrad sual, kila mtu najua anapenda, lakini akiulizwa malhub, unapendaje, hata hajui maskini ya Mungu vipi anampenda mke wake. Na lazima mapenzi, kwa sababu wallahi mapenzi ni jambo kubwa sana. Popote pahala pakikosekana mapenzi, hata peponi watu hawaendi kama hawana mapenzi. Mwenyezi Mungu mwenyewe anayapenda mapenzi. Mapenzi. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kuna watu wengine wanapenda vingine asivyokuwa Allah, lakini wenye imani wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema endapo mtatoka kuiacha dini hii, fasayati llahu biqaumin, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine, sio kuja kuswali, kutoa sadaka, kuhiji, wampende yeye na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwapenda. Mapenzi ni jambo kubwa sana, na ndoa hazisimami sharti iwepo mapenzi. Na ndio maana wanawachuoni wakasema tukizungumzia mapenzi katika ndoa yamegawanywa katika vitivo vitano, yana nukta tano mapenzi. Waarabu wanasema Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi utayavuna yale mapenzi. Na kila mmoja ana fursa ya kuchukua mali ghafi akapanda mapenzi katika moyo wa mke wake. Haina shaka mwanamke anapenda sana kuliko mwanaume. Kidunia mwanamke anapenda zaidi, kiafya mwanamke anapenda zaidi kuliko hata mwanaume, lakini mpaka hayo mapenzi uyapande kutoka kwake ndo utayavuna mapenzi. Mapenzi yako steji tano. Mwanamke akiwa hajapata mapenzi, mti wake ukiwa hautoi mapenzi, anaitwa imra katika lugha ya Kiarabu. Mke wako akiitwa imra ni msumbufu kidogo katika ndoa, anakuwa mukhtalia, anadai dai talaka mara nyingi sana, anakuwa ana shida, lakini chanzo ni wewe. Sasa ikiwa chanzo ni wewe, huyu mke ataitwa imra. Wanawake wote walioleta visa ndani ya Qur'ani waliitwa imra. Kuna zauja na kuna imra, tofauti mbili hizi. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake, miongoni mwa alama zake. Ukisikia aya katika aya 6666 zigawanye makundi mawili, kuna ayatun maqru'atun na kuna ayatun mar'iyatun. Aya ziko mbili, kuna aya za kusomwa ndio hizo zimejaa ndani ya Qur'an na sasa hivi tutasalishwa nazo, hizi zinaitwa ayatun maqru'a. Lakini kuna ayatun mar'iyatun, kuna aya za kuona ambazo hizi aya ukiziona unaweza ukaushainia azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu ndani ya roho yako. Miongoni mwa aya za kuona ni mke wako nyumbani.
Na Mwenyezi Mungu akamuita huyo mke ili awe aya, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Kwanza mpaka awe aya, mpaka aitwe zauja. Akiwa imra bado hajawa kuwa zauja. Sasa kuna baadhi ya mambo ukiyafanya naye akintakil min halatin ila halatin ukhra, akianza kuhama ulimwengu huu mpaka ulimwengu mwingine katika ishu ya kimapenzi, anaweza akafikia daraja ya tano, huyu akaitwa zauja, huyu mke wako. Daraja ya mwanzo mke wako ambayo anaweza akakupenda nayo ni mapenzi yanaitwa taalluq. Mke wako ukiotesha mti wa mapenzi, anataalaki na wewe kila saa na kutizama wewe. Kama mtu ukimwona ana watch TV muda wote kaganda pale, hii inaitwa taalluq. Ni daraja ndogo sana katika mapenzi. Ukitoka tu kidogo anakuuliza uko wapi, mimi nataka nikuone. Hii ni taalluq. Na wewe unajisifu una sifa ya urujula, mimi napendwa kila saa nitafuta, lakini umeotesha kidogo tu taalluq. Na mwanamke yeyote aliyokuwa na daraja ya taalluq, kudai talaka ni kawaida tu, wala haina shida. Ukiongeza juhudi ya mapenzi kidogo, anavuka taalluq, anakuja katika mapenzi yanaitwa sababa kama in yanzil min qimamil jabal. Sababa yana nguvu lakini si sana, ni kama maji yakitoka katika mlima, yakija spidi huwezi kuyazuia, yanaweza yakasomba ukuta au yakavunja ukuta huo. Hii inaitwa sababa. Mke wako ana daraja gani? Umefanya nini ndugu yangu Muislamu? Ukizidisha kidogo mapenzi, kuna daraja nyingine inapatikana namba 3, inaitwa gharabaha kana gharama. Gharam. Hii gharam ni kuganda mtu. Mtu akiwa na daraja ya tatu, mke ya mapenzi akiwa na gharam, muda wote hakubanduki. Ukienda kazini katokea anakuletea chai, ukienda hivi kaja hivi. Gharam kwa muumini wa sawasawa, hii bado ni daraja ndogo sana kwake yeye. Ukiongeza tena kidogo, kuna daraja inayotakiwa hapa, na hizi mbegu leo tutapeana inshallah, kila mmoja akienda nazo nyumbani, mke wake atafikia daraja namba 4, inaitwa shaghaf. Imetajwa katika suratu Yusuf, mratul aziz turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Hii inaitwa shaghaf, wenyewe wanaita hubbul qatil, mapenzi ya kuua, au Kiswahili kizuri inaitwa mafuriko ya mapenzi. Na hii pengine tutaisimulia baadaye. Zinaendelea, kuna ishki, kuna nini, lakini hii shaghaf inatutosha sisi. Mke wako akaitwa zauja. Mke anaitwa zauja ni mke ambaye hana matatizo. Wanawake wana matatizo, lakini chanzo ni mimi na we, na leo tutaona kwa sababu hatujajua kupenda bado. Tunaishi kimabavu, kikatili, kidhulma, hatuna uweledi sisi katika masala ya ndoa. Hawana shaghafu. Angalia mke yeyote aliyosumbua ndani ya Qur'ani akiitwa nani? Imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, aya ya pili tena lilladhina kafaru, utakuta mraata Luti, mraata Nuh, mraata Firaun. Mkewe Nuhu na Luti hawakuwasikiliza waume zao, walikosa kilma cha zauja, waliitwa imra. Hata Nabii Allah Zakaria aliambia utapata mtoto, asema ya Rabbi kaifa yakunu li ghulamun, napataje mtoto? Wa mraati aqira, na hata mke wangu mwenyewe ni tasa, ni mgumba huyu. Hakusema wa zaujati, ewe mkewe Zakaria, kwa nini nyumba hii ya Zakaria imekosa kilma cha zaujatun mar'iya? Wanasema ulama, huyu mama ile kitendo cha kukosa mtoto, utulivu umeondoka, ameitwa imra. Lakini wengine wanasema si hivyo, pia alikuwa na maneno makali kwa mumewe Zakaria, nyumba ikakosa zauja, ikawa ina imra ndani yake. Lakini mke yoyote mwema anaitwa zaujatun mar'iya. Mwanamke na mwanaume Wa mwanzo kumfuata mwenziwe ni mwanaume, anaenda kumfanyia murawida, ni sunna, aenda kumtaka, aenda kumtongoza, ni haki yako kufanya hivi. Kile kipindi unakwenda kumtafuta mke wako na sheria imekuruhusu mtafute alokuwa mzuri, wanasema hivi kiafya, kitaalamu, wakati ule unakuta upendo wa mwanamke ni 0%, lakini upendo wa mwanaume ni 100%. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Siku zote mwanaume hatizami kigezo kimoja anapomtafuta mke ambaye baadaye ni hesabu zake. Atamtizama kama amempenda, basi utakuta kipindi kile upendo wake unakuwa 100%, lakini upendo wa mwanamke ni 0%. Ndio maana anakataa, ndio maana anasumbua, mara nyingine akutukane. Na wewe hata ukitukanwa hukomi, unasema mwanaume hauliwi na kirungu kimoja bwana, lazima ukaze. Kweli unakwenda mara ya pili, unatumia gia hii. Sasa vile unavyokwenda anaanza kushawishika. Kuna baadhi ya vitu ulivipatia ungeendelea navyo, huyu mwanamke ungempeleka mbali sana. Ulijua kuuchuma moyo wake. Kuna hadija, kuna vitu nitakutajia baada ya muda mchache. Uliviweka vitu hivi, baada ya kuviweka vitu hivi ukaanza kuongeza mapenzi, yakatoka taalluku, yakatoka sababa, yakatoka gharam, yakaja shaghaf, yakaingia mpaka sehemu ya ishq, daraja ya kumpenda Mungu. Sasa huyu mwanamke anaanza kukuelewa, unaanza kufungua mafaili katika kichwa chake. Mwisho kabisa anakubali umuoe wewe. Ukishamuoa wewe, mwanaume ana mlango mmoja wa kuingilia tu, lakini wa kutoka mara nyingi hana. Kuna baadhi ya mambo unakuta hukuridhika nayo, au ndo ushampata tena, humpi thamani, ukaregea. Lakini yeye kitendo cha kukubalia, kila mnavyoishi mapenzi yake yanaongezeka na ya kwako yanashuka, na ukifanya maskhara yanafikia mpaka 0% kabisa. Ulikuwa ukimtumia meseji nyingi sana, kwa sababu kisheria na kitaratibu mwanamke itakiwa kwa siku aambiwe nakupenda, nakupenda, nakupenda hata mara 1000 kama unaweza, kama unavuta vuta uradi, nakupenda, nakupenda, kwa sababu kila dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa. Haya ulikuwa ukiyasema mara nyingi sana. Kwa siku itakiwa apate text message 2 mwanamke kwa siku. Wewe ulikuwa unafanya zaidi ya hivyo. Nyakati mbili muhimu, akitoka kuamka itakiwa apate message nzuri, na akiwa usiku kitandani apate message nyingine nzuri, na kwa siku akumbatiwe mwanamke mara 4 takriban. So kumbatizi la mwanaume, kuna baadhi ya sakan na vitamins ambazo zinaingia mke wake. Huu upendo uliufanya kwa kiasi kikubwa sana, maneno mazuri kwake. Sasa baadaye mnaanza kuishi, upendo wa mwanamke unaongezeka na wa kwako unashuka, unapanda mpaka inafikia stage ulama wanasema katika dunia hakuna mwenye nguvu ya upendo kama mwanamke. Wanasema upendo wa mwanamke ni upendo uliozungushiwa drill za chuma. Upendo wa mwanamke umechomelewa nondo, ni upendo madhubuti mno sana. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo hafifu, ni upendo uliobandikwa ile tepu ya maji. Unajua kitu kikiwa kimewekwa gundi, ukifanya maskhara tu hivi kinaondoka mara moja. Lakini mwanamke anapenda kweli. Ewe ndugu yangu, umeshindwa kutambua thamani ya mapenzi ya mke wako. Angalia unavyomjeruhi mke wako. Mwanamke katoka kwao, shida yao ni kupendwa tu. Sasa ngoja nikuoneshe namna gani mwanamke anapenda. Upendo wa mwanamke ni sawa na zile simu za kale, zile simu za zamani, zile simu original. Ukiweka laini moja, kama utaweka laini ya Vodacom, ukiweka laini ya Airtel haisomi. Lakini upendo wa mwanaume ni kama hizi simu feki hivi, simu za Kichina. Ukiweka laini ya Voda, weka na Zantel, weka na Airtel, zote zitasoma. Yani maana yake Mwanamke akipenda amependa kweli, anaweza akaenda akasoma nje akakaa miaka tele asiguswe na mtu yoyote, kwa sababu kuna mtu amependana naye. Lakini mwanamume, na ndo maumbile yake, anaweza akawa yupo ndani yake, na ndo maana usaliti ndani ya ndoa 70% wanaume wanasaliti zaidi kuliko wanawake. Ukimwona mkeo kakusaliti, wallahi jiulize mara mbili mbili, imekuwaje? Sio hulka yake, hana tamaa katika macho kama mimi na wewe. Mwanamke Mwenyezi Mungu alivyomuumba, mwanamke ana upendo sana, na ndio maana tunawashauri wale wakina mama, asiwe anampa nafasi mume wake, asimuamini mume wake hata dakika 5. Maana kuna baadhi ya wale wanawake wavivu, mume wake anarudi ambia hati taam, naomba unipe chakula. Huyu anaitwa al-annana kathiratul lanin, anasema wallahi la adhim, sijiwezi mme wangu. Ewe dada, hebu msogezee mzee chakula kidogo. Mke wangu nipe viatu nivae. We mtolee baba, ni mfanyakazi tu huyo, mtolee baba viatu avae, kila kitu tu anatumwa yule binti wa kazi. Mwanaume ni dhaifu sana. Siku mbili tatu akitizama kulia na kushoto, anamuita yule dada wa kazi, anatoa shilingi 10,000, anamwambia shika hii, usimwambie dadako. Yule naye akipewa anashukuru tena, ile kushukuru ya kijijini mpaka ainame inhina, asante. Kesho tena anakuja anampa 10 nyingine, ambia usije ukasema, nasikia asante. Kesho kutwa tena anapewa tena asante. Sasa inakuja asante, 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 tayari ni mjamzito tayari. Siku mbili tatu unamkuta mama anaanza kumkaripia huyu dada, hii nyumba yetu ya dini, we mtoto wewe, kama hii nyumba yetu ni ya dini, kukutuma gengeni tayari ushabeba mimba. Wallahi namsubiri mume wangu akija, tunakutoa tunakurudisha kwenu. Hii mimba sio ya gengeni, ya humu humu ndani hii mimba. Na akirudi mume anahamaki, vipi? Ambia angalia mzigo huu. Naye anasema hili tatizo kubwa. Tena kama ana miwani yake anavua, anaangalia pembeni, hii tatizo hili, nipe siku mbili tatu nimtafutie nauli arudi kwao. Anaenda kuongea na hosigeli, anamwambia we mwache akufukuze, usiwe na wasiwasi. Huo mtaa wa pili baada ya Kinondoni nishazungumza na dalali pale. We ukifika kaa kwenye kile chumba, kazi inaendelea. Siku mbili tatu mama akipita mtaani anakutana na mtoto zile, wallahi watu wawili wawili duniani kitoto kinafanana na wanangu, huyo naye ni mtoto wako, maskini ya Mungu. Kwa hiyo wale wanawake wanaojua mambo hamwachii mume wake hata kwa jambo moja. Ndugu zangu Waislamu, wanandoa kama mimi, ukimuoa mke wako ukimpeleka nyumbani, jua mke wako ana njaa kuu tatu, zinaitwa LCC, Love Care Concern. Zishike sana hizi njaa tatu. Kila mwanamke ana njaa, tena njaa hizi zimeandamana na kiu kubwa. Amekuja kwako anataka wewe umlishe, na hapa ndio tutafunga mada yetu, njaa tatu za mkeo. Na unajua mtu akiwa na njaa pamoja na kiu itakiwa ale, na akichelewa kula anaweza akala sehemu ambayo si sahihi. Anaweza akawa ana njaa akapita pahala kuna msiba, ambia bwana karibu, asante, asante sana, karibu, asanteni bwana, karibu, haya wacha tu nikae. Anakula ni msibani kwa sababu anayo hiyo njaa hiyo. Na mke wako mjomba wake hawezi kumlisha njaa hizi, rafiki yako hawezi kumlisha njaa hizi, ni wewe. Ila kama umeshindwa kumlisha, basi laumu nafsi yako, kwa sababu lazima aende kulishwa sehemu. Jana nililia, ambia shekhe, mimi sijui nijiue, sijui nifanye nini. Nikamwambia kwa nini? Mke wangu kanisaliti, inauma sana. Nikamwambia huyo mke wako umefanya nini mpaka akusaliti? Na huyo mke wako ni mwema. Ambia kweli. Tena mimi wallahi nilimpata ni msichana, tabia hizi kazipata wapi? Tena mmoja akawa anamfukuza mke wake, nenda kwenu, tabia zako mbaya. Ambia nashukuru hujanikuta nina tabia mbaya, Ila tabia mbaya nimezikuta kwako. Ukisikia rijalu qawwamuna ala nisa, hujui kunitunza, hujui kunilea, hujui chochote, ndo maana nimepituka mipaka. Mwanamke anaweza akabadilika akawa mbaya, lakini chanzo ni wewe. Ndo maana sheria inasema atakapokuja mtu akawa anahitaji mke, tizameni dini yake, tizameni tabia yake, ataweza kulea. Mnaweza mkamtoa binti mzuri akaingia mikononi mwa majambazi hawa, akaharibika, akawa hovyo, kwa sababu mwanamke akiishi na mtu fulani siku 40 tu sara anakuwa mfano kama yeye. Sasa angalia mtu gani umempa binti yako, angalia jinsi gani umembadilisha mke wako. Ni zipi njaa tatu hizi? Wanasema njaa ya mwanzo ya mwanamke, mwanamke anahitaji true love, hubban jamma, anahitaji mapenzi ya shaghaf, anahitaji kupendwa mwanamke. Tunampendaje mwanamke? Wanasema wanawachuoni, kupenda ili umpende mkeo, na ukiyafanya haya utaona na natija yake, utaona na matunda yake. Kupenda kuna mali ghafi zake, kuna mbegu zake. Ukiambia mimi nampenda mke wangu, ili umpende, jambo la mwanzo, watu wengi wanaume hatujui kupenda, na mwingine anajua ili mke wangu ajue ninampenda niwe imara sana kitandani. Wenyewe tuna maneno yetu, sijui tunayapata wapi. Asema mwanaume bwana, vitu vitatu visikushinde. Vipi vitu vitatu? Vitu gani hivyo? Ambia sikiliza bwana, kwanza mdomo usikushinde, mfuko usikushinde, na kitandani pasikushinde. Sijui hata tunapata wapi methali za sampuli hii. Mwanaume kwa siku anawaza kukutana na mwanamke mara 7 au mara 5 per day kwa siku, lakini mwanamke ndoto hiyo hana. Kwa mwezi mzima anawaza mara 5 au mara 3, tena kipindi maalum akiingia katika juti hawazi mambo hayo tena. Ukikithirisha mambo hayo kwa mkeo, anaweza saa akakuchukia. Na ndio maana hakwambii nataka leo nilale na wewe. Ni aghlabu sana kutokea mambo kama haya, kwa sababu mwanaume ana testosterone, ana fiber, ana kitu ambacho kinamsisimua juu ya wanawake. Anayo testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke hana tamaa hiyo. Tena mwanamke hisia zake zimekaa na feeling zake, feeling zake zikienda tofauti tu, homoni zake zinaporomoka, hataki mambo ya hisia. Angalia mtoto akiumwa kitandani, mtoto anaumwa ana homa, msogelee mke wako, ambia uridu kili firash, njoo kidogo tulale mama watoto. Atakushangaa, una hata huruma. Mtoto anaumwa unanitaka tena, pengine si mtoto, kafa jirani tu, we kuna msiba unataka mambo kama haya. Angalia na wewe macho utakayoyatoa wewe, msiba wa jirani unatuhusu nini sisi? Au mtoto kesha kunywa dawa kesha alala, inakuhusu nini? Huwezi kuacha hata kidogo. Lakini mwanamke hayuko hivyo, ndugu yangu Muislamu, upendo wake hauko hapo. Hiyo sehemu ya kwanza, rekebisha mawazo yako, sio kwamba mke akupende uwe hodari kitandani, hilo halipo. La pili, ukimuuliza mtu unampendaje mkeo, unamhudumia, pia nikukumbushe kupenda na kuhudumikia shay'ani mutabayinani mutafarriqani, hivi ni vitu viwili tofauti. Kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Watu wengi akijituma katika responsibility, majukumu yake, anajua mimi najua kupenda. Hapana. Mara nyingine unaweza ukawa na watoto umewafungulia international school, au wengine wanasoma Mtambani, wanasoma vizuri, lakini bado watoto wakasema baba hatupendi, mpaka usema mtaka roho yangu, nimetafuta school basi, wanakwenda wanasoma shule nzuri, mimi sikupendeni tena. Na mke unaweza ukamwekea kila kitu kwenye friji, makuku na manini, lakini bado akasema mume wangu hanipendi. Kisha wewe unasema huna shukurani. Wewe ufikiri maisha unaoishi wenzio wanaishi? Huo sio upendo wa mwanamke. Mara nyingine kuna binti umempa mimba, ustawi wa jamii ukakuwajibisha lazima umlee binti huyu, si unalipia mimba mpaka mtoto unamlea. Sasa je, ni kweli unampenda? Hiyo ni out of love, unatoa bila kupenda. Kwa hiyo kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Nairobi, Kenya, alikuwepo mama wa umri wa miaka 63.
Mama huyu kama miaka ya 90 alifanya jambo kubwa. Ni mjane, ana watoto UK, USA, wana makampuni, wana pesa watoto hawa. Huyu mama mtu mzima huyu akaja kuolewa na kijana umri wa miaka 21. Tena hafanani hata na watoto wake wa kuwazaa. Watoto wakasema ama hichi kiama. Cha mwanzo kabisa akamuuliza mama yao, hivi we mama mtu mzima ovyo wewe, umekosa nini? We mwenyewe unayo kampuni unaendesha, ukikohoa kidogo tuko nje tunakutumia pesa. Leo unaolewa na mtoto mdogo huyu, tunaweza tukamuita baba yetu sisi, na umri wako mama umekosa nini? Wao wanaangalia mwanamke anahitaji huduma, anahitaji service. Mama yao akawaambia, sijakosa kitu, ila nimekosa wa kunipenda. Angalia jibu hili. Maanake mwingine akiwa na pesa ajua sasa mwanaume halisi anapoteza pesa kwa kutafuta wanawake salama na yeye. Lakini mwanaume asiyojielewa anapoteza wanawake kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa. Naam. Kwa hiyo kupitia jambo hili ndugu yangu Muislamu, akasema yule mama hivi, nimekosa mimi mtu wa kunipenda na mimi nataka kupendwa. Nataka nikirudi kazini nimpate mtu anayeniambia umechelewa wapi mpaka saa hizi. Mwisho kabisa nikakapata haka kababa kenu kadogo kadogo kananipenda haka. Angalia, anatafuta upendo. Sasa wanasema jambo la mwanzo la kumpenda mke wako, jambo muhimu sana ni hili. Mbegu ya mwanzo, na wote tumefeli, inaitwa hivi: ifrighi alwaqti ma'aha, ni kumpa time, ni kumpa faragha, ni kumpa zaman, ni kumpa wakati, ni kumpa muda mke wako. Wanaume wengi hawatoi muda na wake zao na hawajui kwa nini mwanamke anahitaji muda. Ndio maana bingwa wanaume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa muda wa ziada na wake zake, mpaka kukimbizana, mpaka bafuni wanamwagiana maji, anatoa muda kwa sababu Mtume ni daktari. Na sisi matabibu wa kisuna, hebu tusikilize biolojia inasemaje kuhusiana na muda kwa mwanamke. Hatuna muda kabisa na wake zetu. Mwanamume akikutana na mwanamke, anapofanya tendo la jimaa, anapata ghariza, anatoa spam. Wale spam anaowatoa katika mwili wake wanasafisha akili yake. Angekuwa hatoi spam maisha yote, anaweza akapata matatizo ya saktatu dimaghi, akapata stroke, shalal, au anaweza akapata tatizo la kifafa, au anaweza akawa na hasira nyingi. Wanasema ukimchukua yule mwanaume ambaye katoka kwa mke wake na yule ambaye ana muda mrefu hakutoka kwa mke wake, ukiwaweka kwenye kazi za shida kama kamera, kama editing, huyu ambaye ametoka kwa mke wake akili yake inaona mbali, ina power kubwa kuliko yule mtu ambaye hakushiriki mambo ya wanawake. Ndio maana Mtume asema ma fi ruhbani fil Islam, hakuna utawa, hakuna upadri na uaskofu katika Uislamu, bali nikah ni suna yake Mtume, watu waoe wapate kupona. Usione hizi hutuba zinashuka shuka hivi, pengine ni mtu ana mke mmoja wawili, utajua mwenyewe. Hii ni tiba kubwa sana. Sasa mwanamke naye kitendo cha kula na kunywa, wewe unatoa sumu kwa tendo la zawaji, kwa tendo la kuoa. Mwanamke anatoa wapi sumu zake? Ulama wanasema mwanamke anatoa poison kwa kusikilizwa sana na kuongea sana. Mwanamke kiafya itakiwa aongee zaidi, kwa sababu mwanamume kwa siku anaongea maneno 6,000, tena hapo ameongea kweli kweli. Lakini mwanamke kwa siku anazungumza maneno 20,000, na hapo amepunguza. Na katika hayo maneno 20,000 ndani yake hakuna point. Kuna umbea kidogo, kuna majungu kidogo, kuna mazogo kidogo. Na wanaume wengi wasiojielewa hawapendi kusikiliza porojo za wake zao, wanataka kusikiliza point. Ongea shortcut, unasema nini? Mwanamke hana point, we huelewi, nakuambia nini sasa? Acha nakuambia nini. TANESCO alikuja akakata umeme, si ungeniambia tu hivi? Sasa wanaume wengi hawataki kusikiliza porojo za wake zao.
Lakini wanasema mwanaume bora mwenye sifa ya urujula ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake, kwa sababu usipotoa muda kusikiliza porojo zake, wenzio watatoa muda kusikiliza porojo zake, hata iwe ndani ya chombo, hata iwe ofisini. Na kwa njia hiyo ndo unamkuta mwanamke anachukuliwa na muuza mchicha tu, na muuza maharage mtaani, anamchukua kiulaini kwa sababu kampa muda. Sasa tena wanasema mwanamke ambaye anaongea sana pointi, msinielewe vibaya, research iktashafna, research iliyofanyika wanasema mwanamke ambaye ni mchache wa maneno, anaongea sana point, kila ukiongea naye point kidogo tu, mume wangu tutafungua shule, tutajenga, hana porojo. Wanasema mwanamke mwenye wingi wa point katika maneno yake, huyu ni mpungufu wa akili, yule ambaye kidogo tu point. Na kuna wanawake wengine wanasema mi siongei sana kama hao Waswahili, haongei ongei sana, lakini mwanamke mzima wa sawasawa ni yule anayeongea sana, atharthar. Utarudi umechoka, unaumwa, niko hoi mke wangu, anakuambia kitu hata hakikusaidii tena. Baba fulani bwana, pole kwa safari, lakini nilichokiona leo. Umeona nini? Alitokea mtu mmoja, kulikuwa kuna fuko lina jiwe ndani, sikalipiga mashuti kule mtaani. Wewe sema yote haya ya nini haya? Wewe sema yale maneno ya 2000 bado hayajakamilika. Mwanamke akikosa mtu wa kumsikiliza na kumpa time ya kuzungumza, wanasema afya yake inabadilika. Anaweza akavuruga mpaka ule utaratibu wake wa periodi zikaharibika, au anaweza akawa kisirani na hii ndo sana, kichwa kikamuuma, akawa ananuna, na mara nyingine akawa anamchukia mtu from nowhere. Wewe unasema mke wangu ana issue ya majini, nikiongea naye ananijibu hovyo. Hukumpa fursa. Anachotaka ni muda. Mwanamke anataka umtoe auti, umshike mkono, anataka aulizwe na wenziwe, wewe huyo ni nani? Aseme huyu ndio baba fulani, kwani wewe humjui? Lakini kuna baadhi ya watu anatoka alfajiri kazini, kweli anakwenda kutafuta, ashamaliza saa 10 anazunguka, anarudi saa 4 nyumbani. Na akirudi nyumbani si haijambo, anatafuta Facebook zake, anatafuta simu zake, anatafuta laptop yake mpaka saa 6 za usiku, hana muda wa mke wala nini. Mtume anasema wa'ti dhi kulli haqqin haqqa. Maneno haya alimwambia ndugu yake Uthman bin Mad'un, humpi haki mke wako Uthman, wewe mke wako hana furaha, na alikosa furaha mkewe Sayyidina Uthman. Alibadilisha sistimu. Mtume ambia wa'ti dhi kulli haqqin haqqahu ana atkakum wa akhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu kuliko nyote, lakini naoa nawapa wake zangu time. Hata siku nyingine Mtume akamwambia Saida Aisha, njoo Aisha nikupe time, twende filmidani uwanjani tushindane kukimbia. Wakaanza kukimbia, mara Aisha akampita Mtume, akafurahi kweli kweli. Mwaka uliokuja Mtume asema yale mashindano yetu tena, wakashindana. Hapa mama Aisha asema alikuwa ametononoka kidogo, mnene kidogo, Mtume akamshinda. Ikaonekana usoni mwake amehuzunika. Mtume akamrufaisha kimaanawi, ambia hata usikasirike, sija kushinda, nimelipiza ile ya mwaka jana. Ah, kumbe haujanishinda. Angalia, anampa taimu mke wake Mtume. Kwa hiyo jambo la mwanzo, huyo mtoto wa watu kaa naye. Utakuta mtu ana mashehe wake usiku anajadili tu, shekhe, kesho tunatoa darasa gani? Alafu kikao akiishi, awa marafiki waambie hapa nyumbani na mke wangu ananihitaji, tutakutana msikitini huko. Mara nyingine unakuta chumba chenyewe ni kimoja, mnapiga story tu. Usimdharau mke wako. Jambo la pili na la tatu kwa haraka, baada ya kumpenda mke wako, kumpenda kwa mwanzo ndo huko kumpa wakati. Jambo la pili ni kumkea, kumjali mke wako. Mpe maneno mazuri. Maneno mazuri kwa mke yana thamani kuliko nyumba ya almasi. Mpe heshima mke wako, mthamini, mnunulie vitu, mpe zawadi. Ukiwatizama wanawake wengi leo waliopendeza, unamkuta mwanamke kavaa nguo nzuri imempendeza, kichwani mwake nywele zake kasuka vizuri. Ukimuuliza hiyo simu nzuri umepata wapi? Wanawake wengi unakuta wamejipendezesha Hawajapendezeshwa na waume zao, na hii ni dhulma. Mtume alisema katika hadithi, haki sita za mwanamke: mlishe mke wako pale unapokula wewe, na mvishe pale unapovaa wewe. Kuna mtu hana baibui, hana simu, kila kitu mwanamke anajitafutia mwenyewe. Mpendezeshe mke wako. Mke wako anataka akivaa nguo, akiulizwa hii umepata wapi, ambia mme wangu kanunulia hii gauni. Basi hata yule anayeuliza anaona wivu. Utaona ni kitu kidogo, lakini unaweza ukanunua japo ile nguo ya kifua chake au kijimtandio ukamletea mke wako, wallahi akakipiga picha kile. Tena sikiliza, wacha nikuambie kitu kimoja. Siku miongoni mwa siku, mmoja kati ya ahli zangu nilimnunulia kitu kidogo sana, lakini cha kuvaa. Nikajua nishamaliza. Alichukua simu akapiga picha akamrushia na dada yake na dada yake mwingine, ambia wao, angalia baba fulani kanunulia. Jamani, kitu chenye hata 2000 hakifiki. Mwanamke ataka kuona umemletea nini, mpaka Idi imepita hata mke wako hujamnunulia chochote. Lakini wewe ukipita mimbari, kila koti, kila kilemba, lakini mke wako kachakaa kama ukuta wa jiko. Hii ni dhulma ya hali ya juu sana. Mpendezeshe mke wako. Jambo la mwisho, mpe security mke wako. Wakati hauniruhusu, na hapa ni patamu, lakini nakoma hapo. Bado mimbari inshallah ya Mtambani, bado Sheikh Suleimani anatukaribisha. Tutakapokuja kupata fursa tutakuja kuzungumza zaidi na zaidi, lakini ninachokisema zaidi, turejeni kuwapenda wake zetu. Hawa wanawake ni watu wazuri sana, tukiishi nao vizuri faida itarudi kwetu. Wana mapenzi makubwa sana ndugu yangu Muislamu, lakini pia ni sehemu ya ibada, hata taj'al fi fimraatik. Wajua hata kile mke wako anachokula wewe unapata daraja ndani yake, unapata thawabu ndani yake. Msione kama hayana maana, na haya ndo maisha. Ukiishi na binti wa watu vizuri utahimidiwa daima, ndugu yangu Muislamu. Mtume swalla salam alikuwa na wake zaidi ya mmoja, wanawake 11, aliishi nao kwa wema, kwa uadilifu, kwa uweledi, na walimpenda sana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie majumba yetu yastawi, talaka zisianze kudaiwa katika majumba yetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.